Serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu ametangaza kwamba serikali itashughulikia maziko kwa maana ya kutoa majeneza kwa ndugu wametambua miili ya ndugu zao, lakini pia serikali kwa maana baada ya majeneza, lakini pia itagharamia usafiri wa kufika nyumbani ili kusaidia ndugu na jamaa waweze kuzika miili ya ndugu zao. Lakini jitihada za kuendelea kutafuta miili ambayo bado haijulikani inaendelea, vikosi mbalimbali wakiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania na vikosi vingine vya uokozi vikiendelea kutafuta miili hiyo.
Pamoja na viongozi, lakini pia na viongozi wa dini kuweza kupita na
Naam, viongozi wa dini, waziri mkuu na viongozi wengine mbalimbali sasa wanaelekea kwenye mahali ambapo majeneza yamewekwa miili ya ndugu zetu ambao wamepoteza maisha katika janga hili. Wakiongoza zoezi hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi wa dini pamoja na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu anafika kutoa heshima za mwisho kuaga miili ya ndugu zetu ambao wamepoteza. Na wote ambao mnatufuatilia katika matangazo haya, tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao wamepata maafa haya katika kijiji cha Gendabi na mji wa Katesh, takriban kata 4 kama ulivyosikia kutoka kwa maelezo ya mkuu wa mkoa, lakini pia watu ambao wamepoteza mali, mashamba na hakuna hatima nyingine zaidi ya kuendelea kuwaombea. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu naam amekamilisha zoezi la kuaga miili hiyo, anarudi katika eneo hili. Na baada ya hapa kitakachofuata ni ndugu jamaa na marafiki kutoa heshima za mwisho, lakini baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa amekamilisha zoezi hilo la kuaga ndugu miili hii ili miili hiyo iweze kukabidhiwa kwa ndugu zao.
Basi tuendelea kuhudhuria utaratibu wa namna
Na baada ya hatua hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi wa dini na mkuu wa mkoa, pengine tusikize hatua zinazofuata katika zoezi hili, lakini
ya kutoa heshima za mwisho. Naomba makatibu wakuu wote turudi meza kuu.
maelekezo yanayotolewa baada ya hapa. Na kama nilivyokufahamisha na kama ulivyofuatilia maelezo ya matangazo haya, mtazamaji, serikali inashughulikia kwa maana ya kusaidia majeneza, lakini pia usafiri wa kufikisha miili nyumbani, lakini pia serikali imetangaza kwamba itagharamia matibabu ya majeruhi wote 116 ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali zetu mbalimbali za mkoa wa Manyara, hospitali za wilaya, lakini pia na zahanati zingine ambako watu hao wanaendelea kupata huduma.
Naomba watu wasimame mpaka utaratibu ule tutakapoweka sawa wa namna kuweza kufika katika eneo na kutoa heshima za mwisho.
Serikali itashughulikia gharama zote za kuwatibu watu hao.
Makatibu wakuu wote
Na umesikia pia katika maelezo, Wizara ya Afya imetuma timu yake tumbo la kuhakikisha kwamba watu ambao wamepata madhara wanaendelea kupatiwa matibabu ili waweze kurejea katika hali zao za kawaida. Na mtazamaji wa TBC1, kufikia nukta hiyo, kwa hatua hiyo hatuna la ziada kutoka viwanja hivi vya shule ya msingi Katesh katika mji huu wa Katesh wilayani Hanang. Tunarejesha matangazo haya studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam pamoja na TBC Taifa barabara ya Nyerere kuendelea matangazo mengine. Kwa niaba ya timu nzima, naitwa Joseph Bura kutoka Hanang. Asante, naendelea kufuatilia matangazo yetu.